Like sitaki rekodi kale kanini
Mwenzangu huo jamaa wa Matiang'i amesema ati vijana wasipewe pesa, ati hao ni wadogo sana watatumia pesa vibaya.
Hapa mahali umeweka si inatosha hapa.
Pia inalingana na venye mzazi ulikuwa unalea mtoto wako akiwa mdogo.
Ni wazee.
Kama wewe mtoto wako alikuwa akiona umeweka, mtoto wako ameona mzazi ameweka pesa kwa meza, mzazi amependuka hivi, mtoto ashakimbia akachukua hiyo pesa. Hiyo inamaanisha wewe ulilea mtoto wako vibaya, na mtoto wako amegrow akiwa mwizi na amegrow akiwa na mkono refu. So inalingana na venye mtoto amelelewa, na mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kama huko unachapa mtoto akiwa mdogo, akiwa primary, akiwa high school, ukijaribu atakuchoma kwa nyumba. Kwa hivyo kiboko ianze akiwa mdogo, ili akishakuwa mkubwa, akifika secondary hapo form 2, sasa unamwambia tu na maneno, unamchapa ile kiboko ya maneno, si kiboko sasa, juu amekuwa kijana mkubwa. Kwa hivyo hapo sasa hapo ni chuani chuani, hapo ni 50-50, inalingana. Lakini mtu kama mimi, mi najua mi niko na akili yangu, hiyo pesa nikipewa najua nini nahitaji kwa hii maisha, na najua nini nikienda ni invest wapi itatengeneza nao future yangu. So inalingana. Kuna maGen Z wenye watatumia akili na hiyo pesa, na kuna maGen Z wa sherehe watapiga party after party, aluta continue mpaka asubuhi. Wengine wakifikiria venye watanunua kuku wapeleke ushago, waongeze kwa hiyo pesa yao kidogo ya jua kali, waende wajenge. Wengine watakuwa wanafikiria venye watavuta bangi na waende wapige sherehe. Kwa hivyo hiyo point ni chuani chuani, inalingana na akili yako na background venye umetokea. Nikiingilia point ya pili, maneno ya Ruth Odinga versus ODM leaders. Amesema ati viongozi wa ODM usiimbe tu two term, two term na mufanyie wananchi kazi. Hapo nao naweza agree na wewe.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo.
Sivyo ndo alisema.
Haikuwa hivyo.
Mada we, mada sio hiyo.
Hiyo ni uongo.
We, mada sio hiyo wewe. We, mada sio hiyo. Mada wameuliza simple question. Ruto alisema watakosa bargaining power 2027 wakiimba saa hii mambo ya Ruto. Watakosa bargaining power ya 2027. Not itawafanyi kazi.
So asante sana Mr. Speaker, ati ODM ikiimba two term, two term watakosa bargaining power ya kupewa kura 2027.
Uingia kwa Ruto.
Hiyo tayari washakosa hiyo kitu, hiyo kitu walishakosa kitambo. Sasa hii ukiangalia Kenya si kama kitambo, si kama wakati wa wazazi wetu wenye walikuwa wanadanganywa na kina Moi nao viongozi wengine, na wakijaribu kujitetea wanauliwa. Sasa hii Kenya ni Kenya mupya, na ndo kwa maana unasikianga revolution. Revolution ni positive changes. Wananchi wamefunguka macho na akili. Kwa hivyo maneno ya two term hiyo, mimi napiganga siasa nikiangalia ground, siangalii party, siangalii marafiki wangu, naangalia wananchi. Na nikizurura mtaa mingi, Wakenya wengi wanasema mambo ni one term, na kama wananchi wamesema, viongozi nyinyi itabidi musikize ground ama muende nyumbani, na nyumbani ni anytime, hata inaweza kuwa saa hii. Na mi nikiangalia hii ODM party, hiyo party ni party ingine useless kabisa, kama venye ndugu yangu alisema.
Wewe.
Wewe acha hiyo, tutema hiyo mate bwana.
Kwa nini nimesema hivyo?
ODM hapa bwana.
Kwa nini nimesema hivyo?
Matako acha hizo.
Wewe.
Hiyo wewe, hii chama ya baba bwana. Hii chama ya baba. Acha mtusi ODM bwana. Acha ujinga.
Kwa nini nimesema hivyo? Ukiangalia viongozi wengi wa ODM, na si wao peke yao, lakini kulingana na mada na waongelelea, ukiangalia viongozi wengi wa ODM, wengi wao wana track record ya maendeleo, na hapo ndo kumejaa wazee wazee wengi. Unajua, mi nikionanga mzee najua akili yake iko juu, ni mtu anaweza nipatia advice, lakini ukiangalia upande wa siasa, viongozi wa ODM ndio bongo lala.
Wengi wao wana track record ya maendeleo. Na maendeleo ni nini? Maendeleo ni kutengeneza mabarabara, kutengeneza makampuni kwa kaunti tofauti tofauti, ku make sure kuna mashule, maduka kwa wingi na mahospitali, na in short hizo zote zinaitwa infrastructure. Na ukiangalia hao wengi wao wana track record ya maendeleo, na ndio kwa maana nawapinga.
Nilikuwa swali ama nini? Information.
Naona ndugu yangu anataka niongee kitu yenye namfurahisha. Siasa sio kufurahishana. Siasa ni kuongea point na kuongea kitu yenye ina affect wananchi na solution ipatikane. Kwa hivyo viongozi wa ODM pia nyinyi wengi wenyu mnaenda nyumbani. Na mimi sitambui ODM. Hata hizo party zingine kama iko na mafailures hapo ndani, sitambui hao mafailures. Na sahii Kenya tuangalii party, tunaangalia wewe kama wewe. Umesaidia wananchi na nini? Kaunti yako umeleta nini? Hatuangalii party. Party ni mkusanyiko ya wanasiasa wanaoungana kusangwenya pesa ya wananchi. Party ni mkusanyiko ya wanasiasa wanaoungana kwa vikundi vikundi kuibia mama mboga pesa, vijana pesa na wanabodaboda pesa. Kwa jina la maendeleo tutafanya affordable housing, tutasaidia vitu kama hizo.
We time, huyu jamaa hizi
Kwa hivyo mimi party kama ifanyii wananchi kazi, mimi siitambui.
Speaker.
Na maendeleo ni mwanasiasa wewe peke yako, kwa sababu mnapewa pesa kupeleka maendeleo kwa kaunti tofauti tofauti, na kuna mshahara, kuna pesa kusaidia mama mboga, vijana, wazee na wananchi kwa jumla, na kuna sasa ile mshahara yako.
Speaker time. Sasa huyu anaongea nini?
Kwa hivyo wananchi, sahii msifuate party yoyote, fuata mwanasiasa kiindividual.
We, Mr. Speaker.
Na 2027 hatutawachagua ati juu ya party. Tutakuwa tunaangalia wewe kama member wa ODM, wewe kama mzee wa ODM, hizo miaka zote zenye umekuwa hapo, umesaidia wananchi na nini? Matunda gani umeleta hapo? Tutakukumbuka na nini? Ndo at least hata ukienda tutakuwa na manifesto mzuri. Kwa hivyo wanasiasa tuheshimiane, na pia nyinyi wananchi muheshimu wanasiasa, na wanasiasa musikize sauti ya ground. Wacheni kutuona kama ile kitu, na watu waheshimiane. Asanteni.